Utaliweka sawa. Meneja habari na mawasiliano wa Young Africans. Niliuliza kwingine na wewe nataka ili uliweke sawa.
Alafu maswali yetu hayawezi kufanana kaka.
Sawa. Hawezi kufanya lakini ufafanuzi.
Maswali ya timu kubwa hayawezi kufanana na timu ndogo.
Sawa, nyinyi timu kubwa nataka mnipe ufafanuzi kuhusu hili. Imezungumzwa kila sehemu au kuna baadhi ya watu wameanzisha hii ajenda kwamba nyinyi Faisal Salum kutoka alipo kwenda Azam Football Club mnapata manufaa ya mauzo ya Faisal kama akienda Simba moja kwa moja. In case atoke Azam aende timu nyingine alafu atoke kwenye hiyo timu ndo aende Simba moja kwa moja. Wanasema hapa ndo maana kuna ugumu wa Fei kutoka Azam kwenda Simba Sports Club. Kuna ukweli hapa?
Kwanza mimi nataka nikwambie kitu kimoja cha ukweli kabisa. Miongoni mwa viungo bora kabisa wa Kitanzania ni Faisal Salim Feitoto.
Okay.
One of the best kweli kweli. Ningepigwa na butwa mimi.
Ningeshtuka.
Ningeshtuka mimi kama Fei angetoka Azam akacheze na Debora. Yaani mimi ningeshtuka kweli kweli.
Fei angetoka Azam kwenda Simba.
Yaani Fei atoke kucheza Azam Football Club aende kucheza na kina Debora, mimi ningepigwa na mshtuko. Fei namfahamu vizuri, nafahamu quality yake, nafahamu pia na akili yake.
Kwamba quality yake haiwezi
Hawezi Fei na quality yake akatoka sehemu ambako kuna tiketi ya CAF Champions League anacheza aende kuungana na kina Debora. Hivi imagine pasi Fei anapasiana na nani? Yaani Fei anaambia Debora let, jamani. Yaani binafsi ningeshtuka kweli kweli Fei akacheza na Debora. Fei huyu tunamjua sisi. Fei.
Fei Toto.
Hapana. Ndio maana nikawa nimekaa kimya naangalia. Na ile ilithibitisha kwamba Makolo licha ya sagula sagula walioifanya hawana mchezaji wa maana. Sio elewa vizuri, licha ya kusanya kusanya watu kama 70 hivi kwenye timu yao bado hawana mchezaji wa maana. Ndio maana wakaendelea kumlilia Feitoto. Ningeshtuka kweli, yani ningeshtuka kweli kweli. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu, Fei Mwenyezi Mungu amemuongoza kwa kiwango cha sasa wewe Fei atacheza na Debora ndugu wewe Fei unamuonaje wewe?
Kwa maana hiyo dili halipo.
Wewe unamuonaje Fei Salum Feitoto?
Hana
Yaani Fei apangwe timu Debora Fei hapa wewe.
Fabrice Ngoma
Fei kuna haki zake timamu. Nilijua kabisa hiyo dili ni propaganda inatengenezwa kuwarubuni rubuni hawa watu. Kwa sababu unajua kila nyie ndio wanaambia mnawasaidia. Mwingine alisajiliwa nani? Kwa mfano nani mwingine sijui. Kuna mtu kasajiliwa fullback sijui nani?
upande wa mnyama. Ukimwacha Debora sio?
Kuna fullback mmoja huyo fullback huyo ni mzuri kutokea benchi.
Nauma.
Hamjaandika hilo. Amfuatilii. Amfuatilii.
Kwenye zile mechi 10 za mwisho
Ni mzuri kutokea wapi?
lakini zile bench kwa mujibu wako, lakini zile ni mechi 10 za mwisho wale.
Ni mzuri kutokea wapi? Namba shekhe, namba sizipo. Mbona msemi? Huu usajili waliofanya hawa ndugu zetu kwa malengo yao, nataka kuingilia malengo yao na wala hayanihusu, kwa malengo yao ya kuwafikisha labda kwenye mkutano mkuu mwakani wanaweza wakafika.
Okay.
Lakini usajili huo, alafu ukiangalia usajili wa Young Africans ambao tumeufanya mpaka sasa hivi tuna wawili, tukiongeza na huyu watatu wa usiku leo. Sisi malengo yetu ni kuchukua ubingwa wa Afrika. Na hii tumesema mapema, sisi malengo yetu next season ni kuchukua ubingwa wa Afrika.
Msimu ujao.
Msimu huu unaoanza tuchukue ubingwa wa Afrika. Ile timu yetu ile kwa mfano tumemsajili Chama. Mmeona hadi CAF wakamposti Chama. Yaani wameshtuka. Au uongo?
Kweli, big story.
Tumemsajili Prince Dube, CAF wenyewe wakaposti. Wachezaji wa CAF Champions wachezaji wakubwa ambao wakipostiwa tu Afrika yote inajua, bwana Dube kaenda. Haya, Debora kapostiwa wapi? Sema Debo kapostiwa wapi?
Debora Fernandes Mavambo. Tumeona kwenye peji ya Simba.
Jina mbona unaweka majina mengi? Jina ni moja la mtu bwana. Mtu hawezi kumuita, huwezi mtu kumuita majina manane.
Jina la Kibrazil Fernandez.
Jina la mtu ni moja tu. Ali Ali, Huseni Huseni, Shabani Shabani, Debora Debora, Debora ni Debora. Acha kuongeza majina marefu. Sisi usajili tuliofanya kwamba ni usajili wenye malengo ya CAF Champions League shaka.
Okay.
Sisi sio kushiriki, ni kuchukua hii ndoo. Ndio maana sasa hizi Al Ahly, Mamelodi sijui nani huko Express wanaangalia wale watu wa Yanga wanasema yes, competition imekuja nzuri. Si aliyochukua wachezaji waje wakue kwetu. Umeelewa vizuri eh? Aliyochukua wachezaji sisi tuje tuwakuze sisi, kwamba asubuhi unaamka unakuwa na dei la maziwa unatia kwenye vikombe haya kunyweni. Sisi tumechukua watu wa kazi.
Yaani bismillahirrahmanirrahim, kazi inaenda kupigwa. Sio tena wachukua hapo tena, hey bana, hey, unajua tena kama vifaranga viko na vile, hey bana, hey, angalia mvua inanyesha wakumbatia. Watu kweli wameshamachua. Sisi malengo yetu ni kuchukua ubingwa wa Afrika. Huwezi kuchukua vitu vidogo vidogo. Utacheza wapi? Cheza nani huko shaka? Kuna pesa tau huko. Kuna pesa tau huko mbele CAF Champions League huko. Utapeleka vitoto njulu njulu hivi. Vikamkabe nani huko? Sisi tumeweka watu ambao washamachua, watu kweli. Ukishaingia bana jezi hapa hawa Express kawafunge napiga kweli. Chukua watu wa kuungaunga hawa sijui nani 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 nini, mchezaji mpaka unaapia. Wallahi billahi anajua huyu hawezi kwa mchezaji yule.
Steven Mukwala hata
Mchezaji mpaka unaapia mtu mishipa shingo na kutoka, wallahi huyu anajua. Ashavuka Yanga huko.
Ali
Sisi Yanga tukamwambia huyu mtu kweli.
twende kwenye muktadha wa swali.
Umeelewa bwana? Hawa wachezaji wa kuapia sisi achana nao. Ndio maana chukua mtu kweli ambaye ameshamachua Champions League mechi hapa, chukua jezi mwanangu ingia. Wewe unachukua mchezaji njuru dogo dogo unampa jezi, kutana na watu wa maana. Na kama michuano ushiriki huko nako, unajua nako timu za shirikisho kuna majina ya watu huko. Timu inaitwa labda sijui St Joseph nani nani, kafu hujua hamna huko Champions League. Labda huko kwenye ndondo huko ndio timu zao, ila huku Champions League tumechukua watu ambao ni watu wazima, shughuli kazi. Yaani mtu akifika hana hofu na hali, hana hofu na kinapigika.
wao wamesema, lakini wanataka damu changa.
Ali hujanijibu swali.
Nakwambia sisi maisha ya kulealea hamna hayo. Sisi tunataka watu kazi. Sisi yani huo usajili kwa mfano unasema nyie miaka 4 tushapita huko. Sasa hivi tunataka watu wakiingia tu pale kinapigika. Bwana Chama hawa Ali kinapigika. Bwana Dube hawa kinapigika. Sio unaanza kwanza kuomba Mungu baba unajua tena unajua msiwe na pressure, unajua Watu kweli washamachua, watu wa kazi. Sisi yeye amefuatilia usajili wetu sisi. Sisi tumechukua watu kazi, sio watu wa kuombaomba Mungu bwana huyu atamkaje leo. Watu kweli. Wewe toka umemjua Chama lini nikacheza vibaya? Toka umemjua Chama lini nikacheza vibaya? Ndio tunataka watu wao sisi. Ndani tena huyu.
Ana why between my interview. Lakini hujalijibu ili Ally Kamwe.
Hayo mambo ni ya kimkataba shehe. Inaitwa gusa unase.
Okay?
Inaitwa gusa.
Unasa.
Ukitaka kujua kipengele wewe mfuate Fei.
Ali kwa kumaliza,
Kwamba kipo lakini
Gusa unase shehe.
hicho kipengele kipo.
Ndio anasema mambo ya kaburini huwezi kuyajua ukiwa hai, wewe kufa kwanza.
Ali
Kwa hiyo ukitaka kujua hicho kipengele kipo au hakipo, wewe nenda kwa Azam mfuate Fei utaambiwa kipo au hakipo.
Manako wamekutana nacho.
Nimekwambia shehe, mambo ya kaburini najua maiti. Wewe ukiwa hai hivi unatembea huwezi kuelewa.
Okay?
Ukitaka kujua kama hicho kipengele kipo au hakipo, wewe nenda pale Azam mwambie namtaka Fei, watakujibu.
Wanasema labda wamepunguza kasi, labda
Watakujibu vizuri. Watakujibu. Mambo ya kasi nyie uongo. Fei hawezi kucheza na Debora bwana. Twenu hawezi.
sio kipengele hicho.
Kipengele ukifika utaambiwa. Wewe fika pale.
Wiki hii bana, baada ya kumsajili Chama na vitu vingine, watu walikuwa wanasema bado hajaachwa, hajakuwa thank you, mwamba akazungumzia akatoa thank you, lakini pia jana akamkaribisha Prince Dube, welcome, welcome sana katika
Dube amekaribishwa na Azizi na Chama.
na Chama. Tuanze kwenye thank you, afu kwenye kuwakaribisha
Thank you Dube alichokifanya Chama, ile thank you yake. Hivi mama bado mdogo huwezi kuelewa mambo nataka kukwambia. Bado mdogo. Wewe hata ukiangalia CV yako pengine kama kuachika ushachika mara mbili mara tatu. Watu ambao wana experience, wana uzoefu wa kuachika, kupenda tena, kuachia, kupenda tena, watakuwa wanaelewa mtu akiwa amekuchoka anavyokuwa.
anapokuacha
Chama aliomba suluhu, jamani, hii timu sio mama yangu. Mimi nimekuja kufanya kazi. Naona nyie malengo yenu na mimi tunakwenda hivi. Kama Fast and Furious. Mimi nakwenda huku, nyie mnakwenda huku. Mimi nataka kuchukua ubingwa wa Afrika, nyie mnakwenda Shimoni Ndondo Cup. Hatuwezi kwenda pamoja. Tuachane kwa amani. Hata yote mlizosikia hizo stories, sijui ameitwa wapi, kaitwa wapi, kaitwa wapi. Mwamba Lusaka alikuwa anang'ang'ania kitu kimoja tu, jamani tuachaneni kwa amani, tumeishi vizuri. Sasa watu wapo kama ruba, hawaachiki, ving'aa kweli kweli, wanang'ang'ania. Kila siku simu, kila siku message. Chama akaona ya nini mimi nipate shida na nyie? Ya nini niteseke na kaa nasubiri eti mnipe thank you. Akaingia akaandika ta ta ta, na kwenye ule mwandiko mkiangalia vizuri amuone maneno yangu pale.
mwandiko wa Ally Kamwe
Wewe kuna mkono wako pale.
Walinishtukia watu?
Paragrafu ya pili.
Walinishtukia watu? Mlishtukia pale?
Paragrafu ya pili.
Mlishtukia? Namwambia Chama, unasubiri nini Chama? Si wataki si tuwaache. Yaani ndoa tuifanye kama unajua kuna ndoa shekhe, ndoa BAKWATA.
Inakuwaje?
Kadhi akisha saini imeisha hiyo. Kaambia shehe, hawa tushachane nao. Sasa unajua wewe kama kuandika shida.
Mlishtukia kumbe?
Kumbe sasa hivi unaiva vizuri sana na Mwamba Lusaka.
Mlishtukia?
Tulijua ndio maana nikauliza.
Nikaambia tuchore kitu hapa kuda dadeki wasome huko huko. Piga thank you. Sasa ile karatasi zilizobakia nazo thank you wanaweza kuamua kama wazitumie kufungia chapati, vitumbua. Sisi tuliwapiga mtandaoni, wao sio walikuwa na makaratasi mengine mengine. Kwa baki nayo kama wanaweza kufungia chapati, vitumbua, mandazi, shauri lao. Ila Mwamba na wao ishabakia history. Yani ishabakia ni the rest is history.
Ahmed anasema shughuli imeisha hiyo.
Shughuli ishaisha hiyo kweli.
Aliulizwa akasema kwamba kusoma uone hata picha uone. Shughuli imeisha hiyo.
Yani na hata rudi. Unajua kuna watu wana matumaini kwamba hapa naenda hata rudi tena. Hata rudi tena. Yani tena ndio imeisha hiyo.
Tukuache ukapumzike Ali. Wanaosema kwamba sawa.
Sijachoka.
Wanaosema kwamba ukiwa una moto sana unacheza timu kubwa, ukitaka kustaafu unaenda timu ndogo.
Nani kasema hivyo?
Sema Ronaldo kaanzia juu, sasa hivi upo Saudi Arabia. Haya maneno yapo kwamba hata Chama kacheza sana ni muda wake sawa kupumzika.
Hamna. Ronaldo alitoka Manchester akaenda Madrid.
Anasema sasa hivi upo Al Nassr.
Unaona Cristiano alitoka Manchester akaenda Madrid, akaenda kuchukua ubingwa wa kutosha wa UEFA, akaenda kutawala dunia. Wewe mfano unauja uona.
Sio mimi, ni maneno ya watu wenye timu zao.
Sasa watu waliokutuma akawaambie mfano huo ugeuze. Cristiano alitoka Manchester akaenda Madrid, na Yanga sasa hivi si ndo Madrid ya Afrika?
Okay.
Na wewe unaonaje? Yanga sasa hivi ni Madrid ya Afrika. Yaani kila mchezaji timu ndogo ndogo hizo ana ndoto ya kuja Yanga. Kila mchezaji wote hao timu ndogo ndogo hizo wanapambana ili siku moja waje Yanga. Kwa hiyo Yanga ndiyo Madrid ya mpira wenu. Yanga ndiyo Madrid yenyewe. Kwa hiyo usishangae kuona watu wanakuja huku she.
Ali kwa kumalizia.
Na wengine tumewakataa tu
Ali kwa
Kuna ambao umewakataa.
walioomba kuja.
kumalizia hali ya kikosi, maandalizi kuelekea katika msimu ujao pengine na
Kesho asubuhi tunaanza maandalizi yetu ya pre-season. Tunaanza kufanya medical asubuhi, baada hapo tutakuwa na session zetu za mazoezi. Kimsingi yani kesho ndio wachezaji wanaanza kuripoti kambini na tunaanza program ya mazoezi. Swali kubwa ambalo mnajiuliza nyie ni kuhusu pre-season. Yanga inaweka wapi kambi yake? Inshallah siku ya Jumanne mimi na nyie tutakutana kwenye mkutano wa waandishi wa habari, nitakuja kuwapa ratiba kamili. Unajua sisi tumepata wakati mgumu kutangaza kwa sababu tumepokea maombi mengi kweli ya timu zikitualika kwenda kwa ajili ya kucheza nao. Mengi kweli kweli. Ndani ya Afrika na nje ya mipaka ya Afrika. Kwa hiyo ilibidi uongozi ukae chini uchakate vizuri kwa maslahi mapana, tunakwenda wapi na kwa nini na tunakwenda kufanikiwa nini, sio kwenda kwenda tu. Yaani sio sisi kwa mfano tukikaa pale Avic pale. Sio mtu kala saba pale Avic pale. Sisi tunaga hayo mambo. Yaani sisi tukisafiri kutoka hapa tukaenda nje ya nchi, lazima tuwe na malengo. Tunakwenda kufanya nini? Kwa nini? Na tunakwenda kuachieve kitu gani? Umeelewa? Kwa hiyo kesho watu wanaripoti, tutakuwa tuko Avic Town tumetulia. Jumanne nitawapa taarifa kamili, mtajua kama tunatoka tunakwenda wapi na kwa nini tunakwenda. Basi.
Nimeona Singida wapo Avic pia. Black Star.
Sio kwao. Alafu nimeona nani Hussein. Punguza kupiga picha nyumba za watu.
Anapiga picha sana.
Yaani kapiga picha nyingi kweli Avic. Si wewe nani yeye Nasma sijui nani yule Peter. Wamejikusanya kila engo, nikifungua Instagram picha zao, nyumba ya watu, picha za nini shekhe?
Tumeona watu hii nyumba ya Chama ile pale.
Aweza chumba kiweze kufunguliwa kule, chumba cha Chama kifunguliwe?
Okay.
Akijafunguliwa wale tumewekea tenti. Wanaishi kwenye matenti, hawezi kuingia vyumbani, tumewekea matenti Singida, wanaishi kwenye matenti mule. Hawezi kuingia vyumbani. Chumba alale Dube, aje alale na Hussein Masanza. Haiwezekani. Tumewekea matenti nje yani. Tap tap mahema yani.
Mmewakaribisha lakini mkaambia msijisikie mpo nyumbani.
Na wapunguze picha, yani wamepiga picha nyingi kweli kweli. Jamani, hapo ni kwa watu. Fanyeni mpango.
Ogopa na mtu anakuja anaita hapo akwambia usijisikie upo nyumbani.
Upo nyumbani. Wao kwa wapi sasa hivi? Maana sasa timu ilikuwa wapi?
Ipo Singida.
Imerudi Singida.
Ipo Singida.
Maana mwanzo niliona Mwanza.
Haya, hii ya Mwanza ni Singida Fountain Gate.
Hii
Hii ni Singida Black Stars.
sasa Hussein hivi Hussein hawezi kuchanganya timu zake kwa anasema yule. Msemaji.
Huyu chui.
Mama la mwisho ni ile la Chama kumkaribisha Dube.
Swali lako la mwisho.
Ni kama alitoka kufungwa na Dube kipindi yuko kule na yuko wamekutana.
Sio yeye tu. Na kuna mwingine amechoka kufungwa na Dube ameondoka.
Nani?
Lunyasi. Hapa Lunyasi.
Hivi mimi nipo zangu huko Mbeya, Dar es Salaam, taarifa yenyewe hamna hapa?
Kipa
Taarifa hamna?
Tanzania gani yani?
Alikuwa anataka kutoka anasikilizia. Yanga wamemchukua kweli Dube? Alivyothibitishiwa kweli. Na yeye akamwambia halas.
Nabaki.
Abaki wapi?
Naye akatimua.
Yupo tu Azam kule anapewa pasi mbili kwenye mechi anawafunga. Huku Yanga pasi 70 kila muda Chama anakuletea kwenye box. Kule Azam pasi mbili kwenye mechi Dube alikuwa anawaweka.
Kama ondoka.
Pasi mbili tu. Ile mechi ya mwisho Mwanza pasi moja akapigiwa sio na Pascal Msindo moja tu kawaweka hiyo kawashona. Huku kuna Azizi pasi, Maxi pasi, Chama pasi, Pacome ni msau.
Kidogo nikuulize.
Nyama. Hii timu yetu ujue.
Kidogo nikuulize kwani kaondoka?
Sasa hata umeona hizo nafasi hizo, tumeongeza pia watu wengine kama wawili wa kuchokonoa hapo.
Kwenye namba
Yaani sisi msimu huu unaoanza huu tunataka tukupangie Pacome na kuchokonoa, ukiwa utoi naingiza mtu mwingine wa kuchokonoa. Yaani sisi huku si ukuta tunao tayari. Huu ukuta huu wa Berlin tunao tayari. Ukuta hapa Mwamnyeto, Baka, Job, ukuta umetosha. Midfield hapa tunaongeza kidogo flavor kidogo.
Imetoka. Okay.
Sisi tumewekeza nguvu kwenye kuchokonoa.
Au ndo huyu huyu ambaye alikuwa hapa Bongo.
Sisi tumewekeza nguvu kwenye kuchokonoa mbele huko.
Akaenda akarudi.
Yaani sisi mwakani sabu zetu zikiinuka, kama anaanza Chama unajua Azizi anakusubiri hapa. Yaani nataka kuchokonoa wewe sisi mwaka ujao wewe jipange kuizuia Yanga. Hataki yale masuala mechi inaanza mtu anachambua ati mechi kwa 50 kwa 50. Hakuna mechi hata moja ya Yanga msimu unaofuatia iko 50 kwa 50.
Kuanzia mwanzo wa mechi watu waseme sio 50.
Mechi zote si ni 80 kwa 20. Kocha wa timu, nakwambia mimi, nyinyi hamjamsikia Julio, timu zote 15 za ligi sasa hivi makocha wao wanatakiwa waanze kupitia vitabu vile vya Mourinho jinsi gani ya kukaba. Hawatakiwi kuwaza kushambulia sana na Yanga. Kwa sababu tumeongeza wachokonoaji kama 8 hivi. Yaani sisi tunataka tufunge goli tu.
Ali
Kama wewe kutufunga tufunge, ila sisi tunataka tufunge goli.
sasa Debora tena kama.
Yaani kweli hivi kweli hivi subirini. Hivi kweli yani siku pale tumetoka Avic.
Mashine mtoa roho.
Yanga tumenuna, tuna hasira, si ndio? Tumetoka zetu Avic, tupo kwenye gari, tunazungumza. Chama hataki kuongea na mtu, Azizi hataki kuongea na mtu. Pacome kanuna, Maxi kanuna. Hao wengine wapi? Wengine wawili wamenuna. Dube kanuna.
Kuna wapya wawili.
Umeelewa? Kanuna. Alafu wetu wewe ndo tunawaambia jamani, mechi inayocheza kule bana, beki Debora. Sio tuanza kucheka wale watu wale. Mechi ngumu sana huku bana napenda bana, kuna ukuta wa Debora huko. Sio watacheka maana sasa ataambia wewe ali mko serious bwana. Sisi tunaenda kwenye mechi.
Siku mwema.